Bwana asifiwe sana. Amen. Neno ambalo Mungu ameweka moyoni mwangu na tutakuwa nalo kwa hili saa moja na dakika chache ni kama unaandika, andika mtu kama roho, mtu kama roho. A man as a spirit, mtu kama roho, mtu kama roho. Na lengo la fundisho hili ni kutusaidia kuwa na ile utambuzi wa sisi kama roho, kujitambua kama roho. Unajua watu wengi anajiona tu kama mwanadamu, kama mwili, lakini kuna badiliko kubwa sana mtu akianza kujitambua yeye kama roho. Yeye kama roho anayo nafsi, anaishi katika mwili. Kwa hilo ni lengo la kwanza, lakini ninajua theme ya kongamano inaongelea kurejeshwa kwa utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu unakaa ndani ya roho ya mwanadamu, alafu unadhihirika nje kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo ni lazima huyu mtu awe na utambuzi yeye kama roho, ili aweze kudhihirisha utukufu wa Mungu kwenye maisha yake ambao unakaa au unaanzia rohoni. Amen. Kwa hiyo nitaeleza mtu kama roho. Na kuna vitu kadhaa ambavyo tutavikava wakati tunaendelea kujifunza. Kuna maeneo nitaenda haraka kwa sababu ni kitu tu nitafundisha leo, kesho nitakuwa na kitu kingine. Kwa hiyo utafuatilia kwa haraka maeneo ambayo nitaenda kwa haraka. Jambo la kwanza ambalo nataka tuanze kuliangalia, kuna mambo kadhaa tutaangalia. Mwanadamu ni roho, anayo nafsi na anakaa ndani ya mwili. Hilo ndio jambo la kwanza la kufahamu. Mimi na wewe sio mwili. Mimi na wewe ni roho, tunayo nafsi na tunakaa ndani ya nyumba inayoitwa mwili. Na maandiko yanathibitisha kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 23. Unaona ukamilifu wa mwanadamu unatajwa kwa hayo maeneo matatu. Mwanadamu ni roho, anayo nafsi, anakaa katika mwili. Lakini pia unaona uthibitifu tena mwingine kwenye Wakorinto wa pili sura ya 7 na mstari wa 1. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Mimi na wewe ni roho, tuna nafsi, tunakaa ndani ya jengo linaloitwa mwili. Amen. Jambo la pili, wakati wa uumbaji kilichoanza kuumbwa ni roho ya mwanadamu. Wakati wa uumbaji kilichoanza kuumbwa ni roho ya mwanadamu. Unaposoma maandiko, mara nyingi kwenye maandiko anataja mtu, mtu, mtu. Sio mara zote anapotajwa mtu anatajwa mwanadamu. Mara nyingi na mara kadhaa unapoona mtu, kutokana na kile kilichoelezwa, kimsingi anayetajwa ni mtu roho, mwanadamu roho. Na wakati wa uumbaji unaona kwenye Mwanzo sura ya kwanza Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu. Hii mtu iliyotajwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 sio mtu kwa maana ya mwanadamu kwa ukamilifu wake. Anaongelewa mtu roho. Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa Mungu ni roho. Kilichoumbwa kwa mfano na sura ya Mungu ni mtu roho na sio mtu mwili. Amen. Kwa anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, na kwa wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Hapo mbele anasema kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume. Maanake mwanamke na mwanamume wote ni mtu roho ambao waliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Kwa kusudi lipi? La kutawala. Kwa utawala wa mwanadamu duniani umewekwa ndani ya roho yake, ambayo hiyo roho imeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Amen. Kwa hiyo kilichoanza kuumbwa kwanza wakati wa uumbaji ni roho. Alafu kwenye sura ya pili mstari wa 7 ndipo unaanza unaona mwili ukiumbwa. Biblia inasema Bwana Mungu akasema, Bwana Mungu akamfanya mtu. Imetajwa tena mtu, lakini hii mtu iliyotajwa hapa sio mtu roho tena, ni mtu kwa maana ya mwili. Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Ni mtu mwili ndio amefanyika kwa mavumbi ya ardhi. Ni mjengo la roho ndio limefanyika kwa mavumbi ya ardhi, lakini mtu roho amefanyika kwa mfano na sura ya Mungu. Amen. Hapo anasema akapuliza pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo unaona nafsi inatokea. Mungu ameanza, ameumba roho ya mwanadamu, anasema na tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu, roho ya mwanadamu kwa mfano na sura ya Mungu. Alafu unaona anatengeneza, na hii iliumbwa ikakamilika, kwa sababu Biblia inasema tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu wakatawale. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu, mwanamke na mwanaume, na ikaisha kabisa, ikakamilika, ikawa positioned mahali fulani. Amen. Na ndani yake ikawekewa kusudi, ikawekewa nini cha kufanya huku duniani. Alafu unaona mbele anakuja anasema Mungu akafinyanga mtu. Huyu ni mtu sasa mwili, mtu mwili akafinyangwa kutokea kwenye udongo. Kwa Mungu akufinyanga mwili kimsingi alifinyanga udongo. Udongo kabisa huu. Biblia inasema Mungu akapuliza pumzi, akaipulizia ile pumzi udongo, alafu huyu mtu akawa nafsi hai. Maana yake akachukuliwa mwanadamu, mtu roho, akaingizwa ndani ya udongo. Ndani ya mtu roho ndio kulikuwa na full structure ya mtu unayemuona hivi. Amen. Kwa hiyo mtu roho alipoingia kwenye udongo ndiye akafanya conversion, akageuza udongo kuwa nyama, akageuza udongo kuwa mwili unauona, akafanya mapafu, akafanya moyo, akafanya macho, akafanya kila kitu. Kwa mimi na wewe unavyojiona hapo ni matokeo ya mtu roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ni rahisi kufikiri mimi na wewe ni hivi tulivyo kwa sababu ya mwili. Hapana. Ndio maana siku roho ikiondoka, hii nyama inageuka tena kuwa udongo. Kumbe nyama inafanyika nyama kwa sababu ya mtu roho. Siku roho ikiondoka, moyo hauwezi tena kupiga. Kumbe moyo unapiga kwa sababu ya mtu roho aliyoko ndani. Huyu nyama ikiondoka, hii roho ikiondoka, macho hayawezi tena kuona, macho yanabaki hayawezi kuona, yanaanza kugeuka kuwa udongo. Kwa sababu structure ya mwanadamu na kila alicho mwanadamu kimo ndani ya roho yake, kimo ndani ya mtu roho ambaye aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Amen. Kwa hiyo roho ndio center ya utu wa mtu, na mara nyingine inaitwa mtu wa ndani, mtu wa ndani. Na roho ndio mtu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Amen. Jambo la tatu, roho yako ambayo imeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu ina asili ya kiungu, ni ya kiungu. Roho yako na ya kwangu ina asili ya kiungu, lakini inakaa ndani ya mwili wenye asili ya kidunia. Roho zetu zina asili ya kiungu, ni supernatural, lakini zinakaa ndani ya mwili wenye asili ya kidunia. Hilo ni jambo muhimu sana tunapaswa kufahamu. Unajua wengi tumekuwa tunajitazama kama mwili, kwa hatujioni wenye asili ya kiungu. Lakini ukweli ni kwamba roho zetu zina asili ya kiungu kwa sababu zimeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Changamoto ni kwamba mwili wetu una asili ya kidunia kwa sababu umetokea kwenye ardhi, kwenye mavumbi. Amen. Jambo la nne, roho yako haina ukomo. Roho yako haina ukomo, ni unlimited. Inakaa ndani ya mwili wenye ukomo. Roho zetu hazina ukomo. Roho hazizuiliki, ila zinakaa ndani ya mwili unaoweza kuzuilika. Biblia inasema upepo uvuma uendako, upendako. Anasema na watu wanaisikia sauti yake. Anasema kadhalika ndivyo alivyo mtu wa rohoni. Unajua upepo hauzuiliki, na ndivyo ilivyo roho ya mwanadamu. Haina ukomo, haizuiliki, lakini changamoto inakaa kwenye mwili wenye ukomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho yangu, mwili wangu unazuiliwa. Nikienda hapa mwili utazuiliwa usitoke na ukuta, lakini roho haizuiliwi na ukuta. Roho inaweza kwenda nje. Kwa kuna namna ukianza kupractice rohoni unaweza kwenda zaidi ya vile vinavyoweza kuzuia mwili wako, kwa sababu wewe kimsingi ni roho, na hiyo roho haiwezi kuzuilika, japokuwa inakaa ndani ya mwili unaweza kuzuilika. Amen. Jambo la tano, roho zetu ni za milele.
na za kudumu, lakini zinakaa kwenye mwili usio wa milele. Roho ni ya milele na ni ya kudumu. Ukishaumbwa imeisha. Roho haina mwisho. Kifo sio mwisho wa roho. Kifo ni mwisho wa mwili. Mwili una mwisho. Roho haina mwisho. Roho ni ya milele na ni ya kudumu. Kwa roho haifi, inakaa ndani ya mwili unaokufa. Kwa kifo sio mwisho wa roho. Roho ina mwanzo, haina mwisho. Haina mwisho. Na roho ya mwanadamu itaishi milele au inaishi milele. Sasa baada ya kuondoka hapa duniani itaendelea kuishi, haina mwisho. Sasa inaweza ikawa ni milele mbinguni au inaweza ikawa ni milele jehanamu. Yaani ile Mungu tu kutuumba kwa mfano wake. Mungu hana mwisho na sisi hatuna mwisho. Na hii ndio bahati mbaya. Hivi unajua kama kungekuwa kuna uwezekano Mungu angemuua shetani. Lakini tatizo shetani ni roho, haina mwisho. Ndio maana aliposhindwa kukaa naye ilibidi amfukuzie mahali. Kwa sababu roho haina mwisho. Roho haifi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko yanayosema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa, maana yake sio kwamba itakuwa imefikia mwisho. Kufa kiroho ni kutengana na Mungu. Hiyo ndio inaitwa mauti ya kiroho. Kutengwa na Mungu milele. Hiyo ndio inaitwa mauti ya kiroho. Lakini roho ikishakuwepo, imekuwepo. Sasa ni tofauti na wanyama. Wanyama hawana roho. Wanyama wana uhai. Wanyama wana uhai. Kwa mnyama akifa hakuna mahali ana exist tena. Lakini sio mwanadamu. Mwanadamu ana uhai wa kimnyama, lakini ana uhai pia wa roho. Nitaeleza labda kidogo mbele. Sasa ule uhai wa roho ni uhai wa Mungu. Mnyama hakuumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Kwa mnyama sio spirit, sio duplicate ya roho ya Mungu. Mwanadamu ni copy ya roho ya Mungu. Kwa Mungu alimuumba mwanadamu kama kopi yake. Kwa hiyo kama Mungu hafi, hana mwisho. Kila aliyeumbwa hana mwisho. Ndio maana maandiko yanasema ameiweka milele ndani yao. Ndani ya kila roho ya mwanadamu kuna umilele. Kwa hiyo lazima tuishi tukiwa na hiyo consciousness, kwa sababu maisha yanaweza yakatusahaulisha. Yanaweza yakakufanya unahisi, unajua kuna watu kuna kiwango cha maisha walicho na nini, mambo yalivyo yanavyoenda smooth, anaishi kama ataishi milele. Kumbe ukweli ni kwamba tukirudi nyuma miaka 200 tu, hamna ambaye yupo. Kama hakuna ambaye yupo kwenye mwili sasa hivi miaka 200 ya nyuma, uwe na uhakika miaka 200 ijayo hamna ambaye kati yetu atakuwepo. Wote tutakuwa tumeondoka. Lakini ambacho hakitakuwepo ni miili. Roho zitakuwa mahali, aidha mbinguni au jehanamu. Na maamuzi yote yanafanyika sasa hivi. Kwa ni lazima uishi na hii consciousness kwamba wewe ni roho na roho yako ni ya kudumu. Kwa usifanye vitu ambavyo ni temporary tu, fanya vitu ambavyo vita last forever kwenye maisha yako. Amen. Jambo la sita, roho yako ina viwango vya kiungu, japokuwa inakaa kwenye mwili usio na viwango vya kiungu. Ina standards za Mungu. Ndani ya roho yako kuna standards za Mungu, kuna viwango vya kiungu, japokuwa unakaa kwenye mwili ambao hauna viwango vya kimungu. Ndio maana ili uishi maisha ya kiroho ni lazima ukubali kuuvunjavunja mwili, kwa sababu siku zote kitakachopingana na roho yako ukiwa unaishi duniani ni mwili wako. Ndio adui wa kwanza. Kitakachopingana na mfungo wako ni njaa yako. Kitakachopingana na maisha yako matakatifu ni tamaa zako. Huyo ndio adui namba moja, sio wa nje, wa ndani. Na adui mwenye nguvu ni yule wa ndani, mwili. Ndani ya roho zetu kuna viwango vya kiungu. Ndio maana kwa kadri unavyoendelea kuishi, kuna namna unasikiaga roho yako inakwambia, kwambia si ufanye hivi leo, si ufunge. Alafu mwili unakwambia njaa sana. Kuna namna roho inakuongoza, kwa nini unachati hivi ujinga? Unasikia kabisa huku ndani, lakini anasema raha. Yaani kuna kitu cha nje kinapingana na cha ndani, kwa sababu ndani kabisa tuna standard za kiungu, lakini nje hakuna standard za kiungu. Miili yetu haitusupport kile ambacho kiko rohoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye Wagalatia maandiko yanasema, basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtatimiza tamaa za mwili. Kwa hiyo sisi ni watu wa roho, sisi ni roho lakini tunaishi mwilini. Na kuna vitu viwili ndani yetu, kuna kitu kinataka tutende kitu fulani, kuna viwango fulani ndani, lakini nje pia kuna kiwango kingine. Kwa anasema enendeni kwa kile cha ndani. Sasa najua anaposema enendeni kwa roho, kimsingi ni kwa Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu anakaa ndani ya roho ya mwanadamu. Alafu anasema kwa kufanya hivyo hamtatimiza tamaa za mwili. Kwa ndani ya roho zetu kuna viwango vya kiungu, lakini nje ya roho zetu kwenye miili yetu kuna viwango vya kidunia. Anasema kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, maana hizi zimepingana, wala hamwezi kufanya mnayoyataka. Maana yake anasema mnayoyataka ninyi ni akina nani? Ninyi ni roho. Maana yake wewe kama roho kuna mambo unayataka, lakini kuna kiwango ambacho roho yako kinakupatia, ila nje mwili unajaribu kukuzuia. Bwana asifiwe sana. Jambo la saba, unapookoka nini kinatokea kwenye roho yako au kwenye roho zetu? Nini kinatokea tunapookoka kwenye roho zetu? Namba moja, tunapookoka kinachookoka kwa 100% ni roho zetu. Kwenye hiyo saba, namba moja, kinachookoka, kinachogeuzwa kwa 100% ni roho zetu, sio miili yetu. Ndio maana kama una mvi utabaki na mvi. Lakini pia sio nafsi zetu kwa 100%. Kama kuna kifungo kwenye nafsi kinaweza kikaondoka, lakini nafsi haigeuzwi saa ya wokovu, ila roho zetu ndio zinazopokea badiliko na kukombolewa kwa 100%. Kwa roho ni sehemu ya mwamini au mwanadamu inayokombolewa kwa 100% mtu anapookoka. Ilikuwa imekufa na inafufuliwa pamoja na Kristo. Kimsingi, unajua ulimwengu wa roho hauna time limit, hauna muda. Jana, leo, kesho na milele kwenye ulimwengu wa roho ni sawa sawa. Kwa kwenye ulimwengu wa roho unaweza uka-access chochote kilichowahi kutokea na ukaenda mbele ambavyo havijawahi kutokea duniani. Inawezekana. Kwa sababu milele maana yake haina time, haina muda. Wao ulimwengu wa roho hauna time limit. Kwa hiyo kimsingi, kwa sababu hiyo tunapookoka, kile ambacho kilimtokea Yesu kinatutokea wakati huo. Kwa hiyo Yesu alikufa, tunakufa pamoja naye, tunazikwa pamoja naye, tunafufuka pamoja naye. Na sio sisi tena tunaofufuka, ni yeye anafufuka ndani yetu. Inakuwa ni roho nyingine kabisa, roho mpya. Sasa haya ni mabadiliko yanayotokea. Badiliko la kwanza linalotokea mtu anapookoka. Anageuzwa, anaondolewa yule mtu wa kwanza na anakuwa mtu mpya kabisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Maana yake baada ya wokovu yule wewe wa kwanza anakuwa hayupo kabisa, anakuwa ni wewe wa pili, lakini ni wewe yule mtu roho. Amen. Baada ya wokovu, jambo la pili, rohoni mwako ndiko Roho Mtakatifu anakaa na ndiko uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu unakaa na unaanzia. Kwa uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu unakaa ndani ya roho zetu na unaanzia huko, ili kwa lengo la kuanza kuyaathiri maisha yetu ya nje. Kila aliyeokoka ana Roho Mtakatifu ndani yake, hata kama hajaanza kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni kufurika na kudhihirika kwa nje, lakini hauwezi kuokoka bila Roho Mtakatifu. Ndio maana maandiko yanasema kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ile roho ya kwanza, anaposema kilichozaliwa kwa roho kwenye Yohana 3:6, kilichozaliwa kwa roho, ile roho ya kwanza ni Roho Mtakatifu. Alafu ni roho, ni roho ya mwanadamu. Maana yake ni Roho Mtakatifu ndiye anatuzaa katika roho. Hakuna wokovu bila Roho Mtakatifu. Kwa kila aliyeokoka ana Roho Mtakatifu ndani. Kwa baada ya kuokoka, roho zetu zinakuwa ni makao ya Roho Mtakatifu. Amen. Kwa maana yake roho yako inakuwa ni kamilifu. Roho ya mtu aliyeokoka ni kamilifu. Roho ya mtu aliyeokoka imekamilika. Roho ya mtu aliyeokoka imeumbwa upya, imehesabiwa haki, ni takatifu. Kwa ndani mtu amefanyika kuwa mtakatifu katika roho yake. Haimaanishi atakuwa mtakatifu kwenye matendo au kwenye mwenendo. Utakatifu kwenye mwenendo ni matokeo ya ile mbegu takatifu iliyowekwa ndani kuendelea kukuzwa na kuanza kugeuzwa kinafsi. Mwisho mtu anaanza kutokeza nje kwenye matendo yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tulipookoka roho zetu zikawa ndani ya Kristo, zikaingizwa ndani ya Kristo. Biblia inasema hata imekuwa. Biblia inasema nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai, na uhai nilionao sasa ninao katika Kristo, wala sio mimi bali Kristo anaishi ndani yangu. Maana yake unapookoka Kristo anakuwa ndani yako na wewe unakuwa ndani ya Kristo. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Lakini pia namba nyingine, tunapookoka roho zetu zinakuwa madhabahu ya Mungu katika hekalu linaloitwa mwanadamu. Biblia inasema tangu zamani walikuwa wanaabudu mlimani, lakini baada ya Yesu roho zetu zimefanyika hekalu la Mungu. Anasema lakini sasa inakuja, kwenye Yohana sura ya 4, saa inakuja na sasa ipo, wamwabuduo Mungu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Kwa madhabahu ya kwanza ya Mungu ni roho zetu baada ya wokovu. Kwa roho yako inakuwa ni madhabahu na mwili unakuwa hekalu, nyumba ya ibada ya Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa 23 mpaka wa 24. Jambo la 8, nilikuwa naongelea la 7, nini kinatokea mtu anapookoka kwenye roho yake? Jambo la 8, rohoni, kwenye roho zetu ndio mahali ambapo uhusiano wetu na Mungu unaanzia, na ndiko ushirika wetu na Roho Mtakatifu unaanzia. Kwenye roho zetu ndio mahali ambapo uhusiano wetu na Mungu unaanzia. Hatuhusiani na Mungu katika mwili, kwa sababu Mungu ni roho. Tunahusiana na Mungu katika roho zetu. Ndiko mahali ambapo uhusiano wetu na Mungu unaanzia, na ndiko ambako ushirika wetu na Roho Mtakatifu unaanzia. Namba 9, na hii nataka nitaisisitiza kidogo. Kwenye roho zetu ndipo kilipo kiti cha uangavu wa roho zetu, na ndiko tunapata mtazamo wa kiroho kwenye maisha. Kwenye roho zetu ndipo kulipo kiti cha uangavu wa kiroho, mwangaza wa kiroho. Nuru ya rohoni inaanzia rohoni, na ndipo nuru ya kiroho inaanzia rohoni, na ndipo tunapata mtazamo wa kiroho kuhusiana na maisha. Ndipo tunapata mtazamo wa kiroho kuhusiana na maisha. Na hapa nitazungumzia mambo mawili. Jambo la kwanza ni mtazamo, jambo la pili ni hisia za rohoni ambazo zinaweza kutusaidia kuishi maisha tunayoishi kutokea kwenye mtazamo wa kiroho, kutokea kwenye mwangaza wa rohoni. Tunapoishi duniani na kila tunachokutana nacho tutakichukua kwa mitazamo miwili. Kuna mtazamo wa kidunia wa maisha na kuna mtazamo wa kiroho wa maisha. Unapokutana na changamoto, aidha utaichukua kwa mtazamo wa kidunia, utafanya kama dunia inavyofanya, au utaichukua kwa mtazamo wa kiroho. Sasa sisi kama watu wa rohoni tunapaswa kupata mtazamo wa kimaisha kutokea rohoni na kwenye kila eneo la maisha. Ndio maana maandiko yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho. Maanake kutokea rohoni kuna mtazamo kwenye mambo yote ya maisha. Roho yako inaweza ikakupa mtazamo kwenye mambo yote ya maisha, na unaweza ukayatriti maisha kutokea kwenye mitazamo ya rohoni. Na kimsingi, watu wa Mungu, maisha ni ya kiroho. Life is spiritual. Maisha ni ya kiroho.
Kila kitu unachokiona duniani kina upande wa rohoni. Kwa sisi kama watu wa rohoni lazima tuanze kuyachukua maisha kutokea kwenye upande wa rohoni ili tuweze kufanikishwa na kile ambacho kimefanikisha roho zetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naposema mtazamo ninamaanisha nini? Ni namna ambavyo tunayatazama mambo na tunavyochukua hatua kutokea kwenye tunavyoyatazama. Unajua tunaweza tukakutana watu watano na kitu aina moja, lakini tukakitazama kwa namna tofauti. Inawezekana wote leo tukakosa hela ya kula na tuka skip chakula kwa sababu hatuna hela ya kula, lakini tukatazama tofauti. Mmoja akatazama akasema nina laana mimi, nimepigwa na Bwana. Mwingine akatazama akasema hili ni pito tu, sio la kudumu. Wote tumekutana na kitu kimoja, lakini tumetazama kwa namna tofauti. Sasa mtazamo unao sahihi kwenye kila kitu tunachokutana nacho ni mtazamo wa kiroho. Tujifunze kutazama vitu kwa mtazamo wa rohoni. Amen. Na tunaposema mtazamo ni kama vile mtu anapovaa miwani. Hapa ili tenti tunaona ni jeupe, si ndio? Ukivaa miwani nyekundu, ukiangalia ili tenti utasema ni nini? Jekundu. Lakini kimsingi ni jeupe. Au mfano mwingine mzuri ni kama haumwi macho, ukavaa miwani nzito ya macho, ukaangalia chini, utaona nini? Mashimo. Sasa jaribu kufikiri haujui kama umevaa miwani nzito ya macho, alafu unatembea unaangalia chini. Utatembeaje? Utaanza kuruka mashimo ambayo hayapo. Sasa ndivyo watu wanaendesha maisha. Yaani kuna vitu ambavyo vinawatokea, lakini kwa sababu ya mtazamo wake, umeshai kuona mtu anakuja anakulalamikia kwamba ana changamoto ya kumuua, alafu wewe ukiangalia hiyo changamoto, yani wewe ni kitu unaishi nacho kila siku, na yeye anaona mauti kabisa, maanake kavaa miwani ya mashimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndivyo ambavyo watu, sasa dunia huwa ina namna inavyotutazamisha mambo, na rohoni pana namna panavyotutazamisha mambo. Kwa sisi kama watu roho tunapaswa kuwa na mtazamo wa rohoni, mtazamo wa kiroho kwenye kila jambo. Mtazamo wa kiroho unaupatia wapi? Mtazamo wa kiroho kwenye maisha na kila jambo unaupatia kwenye neno la Mungu. Kwa maana yake kila jambo ambalo unalitazama kwenye maisha ni lazima ujifunze kulitazama kutokea kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linakupatia mtazamo wa kiroho. Amen. Lakini roho zetu, kwa kazi ya roho zetu mojawapo ni kutupa spiritual perspective, mtazamo wa kiroho. Kuna magonjwa mengine kweli daktari anasema hivi, lakini hii ni ya kiroho. Kwa nini hiyo malaria inakurudia rudia wewe kila siku 10, wewe tu na mko watu 10, mbu wanaouma wote? Kwa nini inakurudia peke yako? Maanake kuna kitu cha kiroho cha kushughulikia. Kwa nini hii jambo limekaa kiaina hii? Mbona ni kama limenitenganisha? Na ukitaka kujua matatizo yenye upande wa rohoni ni kama yako smart. Ukiona tatizo liko very smart, changamoto ziko very smart. Yaani inasubiri unataka kuanza mtihani, linakuja. Kila ukitaka kuanza mtihani ugonjwa unakuja. Huu ugonjwa unajuaje tarehe za mtihani? Maana yake huu ugonjwa sio wa kawaida. Ugonjwa unakujaga randomly. Yaani wewe ukitaka kuanza mtihani unakuja. Ukipata hela, ugonjwa unajua hela zimeingia benki. Ha, huo ugonjwa gani? Huo ugonjwa utazame kiroho. Kwa sababu unatakiwa mtazamo wa kiroho ndio utaushughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa roho zetu ndio zitatupatia huo mtazamo. Lazima tujijue kwamba sisi ni watu wa rohoni kimsingi. Tunaoishi wapi? Mwilini. Kwa kila kinachokuja lazima ukitazame kwa upande wa rohoni. Lakini roho zetu zinatupa pia hisia za kiroho. Ndio zinatupa hisia. Ndani ya roho zetu kuna mtazamo wa kiroho, ndani ya roho zetu kuna hisia za kiroho. Kiswahili cha kisasa machale ya kiroho. Na hii ipo ndani ya kila mtu hata asiyeokoka. Kwa sababu roho ya kila mtu iliumbwa kutokea kwa Mungu. Kwa kuna vitu vingine vipo tu hata kama mtu hajaokoka. Hasa hisia za kiroho zipo.
Sasa mtu anapokuwa mwovu sana na nini zinaendaga zinakufa zile. Ila ukishaokoka na una Roho Mtakatifu zinapaswa kuwa zaidi. Zinapaswa kuwa zaidi. Ndio maana mtu wa Mungu aliyeokoka hapaswi tu kukumbwa na mambo kivyovyote. Yaani kuna namna roho yako inatakiwa isense kwamba hii gari leo usipande. Na unajua tusiishi kwa mazoea, tuishi kwa mtazamo wa kiroho. Inawezekana kila siku unaendaga kuchukua mzigo mahali fulani, kila siku biashara siku hiyo unasikia roho yako inakataa. Mbona roho inakuwa nzito? Ikiwa nzito tulia ndani. Maana yake roho yako imekupa sense, imekupa kusense kuna kitu. Mara ngapi tumekutana na changamoto ngumu, baadaye unasema nilisikia kabisa, ndio maana roho yangu ilikuwa inasita. Kwa hiyo iliposita ukafanya nini? Ukailazimisha. Wangapi wameingia kwenye mahusiano yaliyowamaliza? Tangu siku ya kwanza roho inakataa, inamwambia huyu achana naye huyu, asema mbona ana hela? Roho inaweza kuona zaidi ya hela. Roho inaweza kuona zaidi ya maneno matamu. Lakini huwa tunazipuuza. Yaani anakutumia message nzuri, anaongea maneno mazuri, lakini huku ndani pale sasa kale unakapuuza, unaendelea kwenda. Sasa roho ikipuuzwa inatulia. Ikitulia ndio matokeo. Hakikisha kwenye kila jambo haipuuzi roho yako, kwa sababu wewe ni roho kabla ya mwili. Wewe sio sura, wewe sio shepu, wewe ni roho kwanza kabla ya huo mwili, kabla ya hivyo vitu vya nje. Na mtu ni roho. Unajua mnapokutana na mtu mara ya kwanza, kabla ya physical contact ni spiritual contact. Kwa hiyo nikikutana na mtumishi wa Mungu hapa mara ya kwanza papo, wakati tunasalimiana hivi, unajua roho zetu pia zimesalimiana. Na kama sio mtu mzuri, roho yangu itaniambia. Kuna namna roho itamkataa. Wangapi mmeajiri wadada wa kazi, roho inamkataa, unamng'ang'ania, baadaye anakuja kuletea shida. Lakini tangu siku ya kwanza roho inakwambia huyu hapana, muondoe. Lakini kwa sababu una shida sana unamng'ang'ania, na baadaye analeta shida mbele. Kwa hiyo ukikutana na mtu, sikiliza roho yako, roho yako ikupe hisia. Kwa hiyo roho yako ikikupa kumchukia mtu, sasa chuki sio jambo zuri, lakini kuna wakati mtu unakutana naye roho yako inamchukia, roho yako inamkataa, usijilazimishe, kaa mbali naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo roho inaweza ikacommunicate hisia, inaweza ikacommunicate upendo. Sasa inayotokea rohoni haina sababu ya kimwili ya nje. Yaani kuna namna tu ndani inakupa kupenda, na ukiangalia kwani nini cha nje, inayotokea kwenye nafsi na kimwili inakupa sababu. Kwa kuna wakati tu unaweza ukamuona mtu ukasikia kumuhuzunikia. Sasa haumuhuzunikii kwa lolote lingine, ni kama tu roho yako imekupa message, kwa sababu hisia zote za kwenye nafsi ni hisia pia ziko rohoni, na Mungu anaweza akazitumia kuleta jambo la rohoni. Kwa lazima tujijue sisi kama viumbe wa rohoni, lazima tujue roho zetu huwa zinatupa taarifa mbalimbali, na usipuuze, kwa sababu wewe ni roho kabla ya mwili. Roho yako inaweza kuona miaka 5 mbele. Inaweza kukuonyesha wewe ukiolewa na huyu utakuwa mjane ndani ya mwaka mmoja. Inaweza ikakuonyesha huyu hana maisha. Inaweza ikakuonyesha kabisa huyu mtu ndani ya miaka 2 atakuwa kiumbe mwingine kabisa. Lakini wengi tunapoteza ile sensitivity ya rohoni kwa kuangalia kinachoonekana sasa hivi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hiki kitu kwamba roho zetu ndio zinatupa mtazamo wa kiroho na ndio kiti cha uangavu wetu. Kuna mwanga wa rohoni unatokeaga rohoni na kutusaidia kwenye haya maisha. Amen. Kwa hiyo ndiko ambako tunahisi, tunasikia na kufahamu vitu vya kiroho. Mungu anazungumza na roho zetu. Mungu anazungumza kuanzia rohoni. Na ndiko rohoni ndiko tunamsikia Mungu. Mungu ni roho, huwa haongei na mwili. Huwa haongei na nafsi. Anaongea na roho zetu. Alafu roho zetu zina ile kile alichozungumza ndio kinakuwa decoded, unakielewa. Mungu haongei Kiswahili, Kiingereza, Kijerumani. Mungu anaongea lugha ya rohoni. Hata ukisikia kwa Kiingereza hajaongea Kiingereza, ni kwa sababu akili yako inafahamu Kiingereza. Kwa hiyo ile ya rohoni imekuwa decoded. Ndio maana Mungu anaweza akazungumza kwa namna yoyote. Yeye ni master communicator. Unajua, unaweza ukajikwaa ukasikia sauti ya Mungu kabisa. Unaweza ukajiuma. Kuna jamaa mmoja anasema alikuwa kila akizungumza akisema uongo, baada tu ya sekunde kadhaa anajing'ata na kidonda kinabaki, alafu anasikia huo ni uongo. Sauti ya Mungu, Mungu anaweza akatumia chochote.
Ndio unaweza ukaona ajali imetokea. Kuna watu wameacha uovu baada ya kuona ajali, akasikia sauti anambia ungeweza kuwa wewe, na akageuka kabisa. Sauti ya Mungu. Mungu anaweza akazungumza kwa namna yoyote, lakini anazungumza lugha ya rohoni, alafu inakuwa decoded, akili yako inaanza kukwambia. Kwenye msiba ukifuatilia vizuri, roho za watu huwa zinaongea kweli kweli. Ndio maana kuna watu wanakuaga wastaarabu angalau kwa wiki mbili baada ya msiba. Sasa baadaye wanasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa roho zetu zina uwezo huo, zina uwezo wa kuona ulimwengu usioonekana. Roho yako ina uwezo huo wa kuona ulimwengu usioonekana. Ina uwezo wa kujua vitu ambavyo vinaendelea mahali ambako haupo. Roho yako ina uwezo huo. Sasa moja ya kitu tunapaswa kufahamu tunapozungumzia mambo ya rohoni, nitazungumzia mbele. Mawazo ni kitu kilicho wazi rohoni, kama vile maneno yalivyo wazi mwilini. Mawazo ni kitu kiko wazi kinachosikika rohoni, kama vile maneno yanavyosikika mwilini. Kwa mawazo yako loud kama vile maneno yalivyo loud mwilini kwenye ulimwengu wa roho. Na mtu akijua hivi ataanza kuwa makini na anachowaza. Ataanza kuwa makini na anachowaza. Kwa sababu unapowaza unaongea rohoni, na hayo mawazo yanakuwa available rohoni. Kwa ikiwa Mungu anataka, Mungu anaweza akamjulisha mtu mawazo yako. Kwa sababu yako rohoni. Yeyote mwenye access rohoni anaweza akadownload mawazo yako unachowaza. Kwa hapa tunaongea ni kama hivi unanisikia naongea, si ndio? Kwenye sasa rohoni iko hivi, ni kama umewekewa mic kule, ndio hivyo hivyo ndio inavyosikika. Unachowaza ndio kinavyosikika huko rohoni. Ndio maana mtu yote wa rohoni hapuuzi anachowaza. Hapuuzi anachowaza. Sababu Biblia inasema afikirivyo mtu ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mawazo yako loud kama vile maneno yalivyo loud huku mwilini. Kwa hiyo rohoni ni mahali ambapo pia ufunuo wa kiungu unapokelewa na Mungu anaifunua akili yake pia kupitia kile ambacho tunawaza. Nitazungumza zaidi kidogo kuhusiana na mawazo. Jambo linalofuata, rohoni petu pameungana na dhamiri ambao ni sauti ya roho zetu. Kwenye roho yako pameungana na dhamiri. Dhamiri ni nini? Ni sauti ya roho yako. Namba 10 sijui. Roho yako na yangu imeungana na dhamiri. Dhamiri ni sauti. Dhamiri ndio inaleta ujumbe kwenye nafsi yako. Ndio inaweza ikaleta hatia, hukumu ukifanya vitu vibaya ambavyo roho inavikataa. Inaweza ikaanza kupiga kelele kwamba hiki sio sawa, hiki sio sawa, hiki sio sawa. Uhitaji kuwa unajua sana dhamiri yako ikiwa hai. Unaweza uwe hujui sana, lakini dhamiri yako, ndio maana hata mtoto unaweza usiwe hujamfundisha kuiba sukari ni dhambi, lakini kuna namna tu akichukua kwa namna ya wizi, kuna kitu kinaanza kumsumbua, anajifuta, anajaribu kujificha. Kwa sababu gani? Dhamiri inaanza kumwambia, sauti ya roho yake inamwambia hiki ulichofanya sio sawa, sio sawa. Changamoto ya dhamiri tu ni kwamba ukiizima huwa inazima. Na wengi sasa huwa wanazima, wanazima. Mwanzoni nipiga kelele, baadaye itazimwa, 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 baadaye itakuwa haipigi kelele. Baadaye anasema kumbe zamani nilikuwaga tu ni mawazo yangu ya kitoto, ndio maana nilikuwa naona kila kitu dhambi. Hamna. Dhamiri ilikuwa hai zaidi. Dhamiri ilikuwa hai. Ndio maana ilikuwa uko sensitive na vitu. Ila kwa kuwa umeizima na kuizima na kuizima, unafikiri kwamba ni zamani tu ilikuwa ni utoto wangu. Haikuwa ni utoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dhamiri inatuaminisha kile ambacho ni kibaya na kile ambacho ni sahihi na yale ambayo ni mema. Jambo linalofuata, una uwezo wa kuicontrol roho yako unapokuwa unaomba. Una uwezo wa kuitawala roho yako unapokuwa unaomba. Una uwezo wa kuitawala roho yako unapoomba. Tunapoomba au Roho Mtakatifu ndani yetu hayuko above, hayuko juu ya uwezo wetu wa kutawala roho zetu.
Tunao uwezo wa kuzuia au kuruhusu, na ndivyo Mungu anafanya kazi. Mungu hafanyi kazi na roho zetu kama yani kwa kutulazimisha. Anafanya kazi kwa kuruhusiwa. Ni shetani ndiye anafanya kazi kwa shetani. Hahitaji ruhusa aingie, anahitaji tu fursa. Akikuta kamlango kako wazi, anakaingia na anakubana. Lakini Mungu anahitaji ruhusa aingie. Ndio maana kuna vitu vingi Mungu anaweza kufanya na havifanyi. Alafu ukiomba unashangaa, mbona nimeomba jambo ambalo nimehangaika nalo mwezi, miezi miwili, nimeamua tu kufunga siku 3, Mungu amefanya. Mungu sio kwamba alikuwa hawezi kufanya kabla ya mfungo wa siku 3. Alikuwa anataka umruhusu. Na moja ya maana ya maombi ni kumruhusu Mungu kufanya kazi. Kwa sababu Mungu haoperate kwa namna ya kulazimishia. Mungu anafanya kazi kwa namna ya wewe kumruhusu. Ndio maana hata mauti anasema nimeweka mbele yako uzima na mauti. Alafu anakuambia chagua uzima. Kwa Mungu anajua unahitaji uzima, ila usipouchagua unakufa kabisa. Anasema nimeweka mbele yako uzima na mauti. Chagua uzima upate kuwa hai. Kwa maana yake ninakupa nafasi ya kuchagua, uwezo. Ndivyo ambavyo Mungu anafanya kazi. Ila shetani hahitaji uchague. Shetani akipata fursa, ukilegea, anakunyonga. Hahitaji uchague. Sasa tuna uwezo wote wa control roho zetu. Kwa hata unapoomba una uwezo wa kuzuia kuomba, una uwezo wa kuruhusu kuomba. Hata unaponena kwa lugha. Kuna watu wanafikiri kunena kwa lugha ni kama tu wewe unasubiri afu Roho Mtakatifu atafanya kila kitu. Hafanyi kila kitu. Wewe usipo, Roho Mtakatifu atakupa lugha, wewe usipotamka hauwezi kunena kwa lugha. Ukizuia, yani unakabisa unasikia ndani yako kunena kwa lugha afu unafanya hauwezi. Hata hapa kuhubiri hapa. Sihubiri tu kwa sababu Mungu anataka nihubiri, na mimi nimekubali kufanya nini? Kuhubiri. Yaani nikisema sasa na sihubiri, nakwambia mdomo hautajifungua wenyewe uanze kuongea maneno. Haiwezekani. Ni kweli nitapata matokeo ya hiyo jeuri ya kugoma, lakini Mungu hawezi kulazimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunao uwezo wa kucontrol roho zetu. Isipokuwa mara chache Mungu anaweza akamnyoosha mtu. Kwa mfano kuna watu ambao nimekutana nao wabishi, anasema wanaongeaga ongeaga tu, hawaneni kwa lugha wale, mbishi. Lakini ni mbishi kutokea tu kwenye nia njema, yani ni kitu akijui. Hao aina hii wakati mwingine Mungu anawanyoosha. Ndio unashangaa mtu ananena kwa lugha siku 4, hawezi kuongea jambo lolote. Hiyo sio good practice. Hiyo sio Mungu anayopenda. Hawezi kuongea lolote. Akitaka kusema Bwana asifiwe anaanza kunena kwa lugha. Akitaka kuongea anaanza kunena kwa lugha. Siku 4 huyu ananyooshwa. Au wale ambao Mungu akitaka kuzungumza, yani anabanwa mpaka anajikuta anasema bila kutaka. Hawa mara nyingi ni wabishi. Sio njia ambayo Mungu anatumia kuzungumza. Anakukaba, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi. Hiyo sio njia sahihi. Mungu anaweza akazungumza na wewe akakupa ujumbe, alafu kwa akili zako timamu ukampelekea mtu ujumbe. Ila ukiwa mbishi at some point ndio Mungu anawabana hivi. Ndio maana huwa ni level za chini za kiroho mtu akiwa anatumika kwa namna hiyo. Sasa kila wakati ukitaka kusema neno la Bwana mpaka uanguke ugalegale, asema Bwana, asema Bwana. Tutaenda kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unao uwezo kabisa. Ndio maana Paulo anasema nitanena kwa roho na nitanena kwa akili. Na unapokuwa katika kunena kwa lugha, unapaswa kuwa wewe mwenyewe ndio una switch, una control kwamba ninaweza kunena kwa lugha na ninaweza kuomba kwa akili. Sasa katika level ya chini inawezekana ikawa ni ngumu, mwingine mpaka nyimbo za kuabudu ndio anakuja ameconnect, amekuja ameanza. Alafu akiongelesha kidogo amekata, baadaye tena ameanza. Lakini kwa kadri unavyokuwa kiroho, hii kitu inatakiwa tu uweze kuswitch. Yaani wale wengine mtakuwa mnanielewa. Kwa mfano mimi muda wote nasikiaga roho yangu inanena kwa lugha. Kwa hiyo sihitaji wimbo wa kuabudu, sihitaji chochote. Anytime anywhere naweza nikaanza kunena kwa lugha na ninaweza nikaacha kunena kwa lugha. Na ndivyo inavyopaswa kukua kwa kila mtu.
anapoendelea kukua kiroho. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo linalofuata, unao uwezo wa kuwa mahali ambapo haupo kimwili, kiroho. Una uwezo wa kuwa mahali kiroho ambapo hauko katika mwili. Roho yako ina uwezo. Roho yako ina uwezo wa kuwepo mahali ambapo mwili wako haupo. Roho yako ina uwezo. Sio itapewa huo uwezo, huo uwezo unao hata sasa hivi. Na ina uwezo huo wote wa kuwa mahali kiroho, mahali ambapo hauko katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema hivi kwenye Wakolosai 2:5. Anasema nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho. Hapo anasema nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti wenu wa imani katika Kristo Yesu. Kumbuka hizi ni zama ambazo hakuna video conference, hakuna video call, hakuna simu. Mtu yuko miles, labda Moshi na Mwanza, anaandika barua. Barua yenyewe inaweza ikachukua wiki 3, mwezi kufika. Anawaambia hivi, japokuwa siko na nyie, lakini niko na ninyi katika roho. Alafu anasema nikifurahi na kuona utaratibu wenu. Maana yake Paulo alikuwa na uwezo wa rohoni wa kuwepo mahali, kujua maendeleo ya mahali katika roho wakati hayupo katika mwili. Na huu ni uwezo uko ndani ya kila mtu. Tena akishaokoka upo ndani ya kila mtu. Na unaweza ukapractice. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi na wewe ni viumbe wa rohoni na tuna uwezo wa kiroho. Tunaoishi kwenye mwili. Ukitaka kuelewa huwa tuna practice vitu vya rohoni, fikiria tu vitu viwili. Kitu cha kwanza ni mawazo. Kitu cha pili ni ndoto. Kwenye ndoto unaweza kuwepo mahali, uko kitandani, ukawepo kijijini kwenu. Na uko kule full kabisa, yani nilikuwa kijijini, yani kila kitu. Alafu ukishtuka, kumbe niko kitandani. Maana yake ule ni uwezo wa kiroho wa kusafiri. Kuna wengine wanapata vitu kwenye ndoto, anakutana na kitu kwenye ndoto, akiamka kiko kweli. Nilikutana na mtu mmoja aliona anachomwa sindano kwenye kidole kwenye ndoto, alipoamka damu inatoka. Damu inatoka. Mwingine nilisikia aliona anagongwa nyoka kwenye ndoto, alipoamka pale pana maumivu, na ndio shida ilianzia pale. Maanake sisi ni viumbe wa rohoni. Ndio maana kwenye ndoto unaweza ukajiona umeenda mahali, umefanya hivi, umefanya hivi. Nini kinatokea? Mwili uko pale, lakini wewe kama roho umesafiri, umeenda. Lakini pia kwenye mawazo, kama unafahamu eneo kimawazo, I mean, umewahi kwenda eneo fulani, tukilitaja lile eneo, una ile picha inakuja kwenye mawazo, si ndio? Kwa mfano labda umeenda labda Mwanza, ule mnara pale roundabout ya samaki. Nikisema tu Mwanza roundabout ya samaki, nini kinakuja? Tayari umefika. Maanake rohoni, kimsingi rohoni unakuwa umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukianza kupractice unaweza ukawepo mahali ambapo mwili wako haupo. Sasa njia mbili kubwa za kupractice. Namba moja ni mawazo, kuwaza. Ndio mawazo sio kitu unachotakiwa kukiruhusu kiende popote. Angalia watu walioanguka kwenye zinaa. Aliwaza kwanza zinaa. Akaiwaza, akaiwaza, akaiwaza. Unajua unaweza ukawaza zinaa mpaka mwili ukaanza kuact. Na mwisho wa siku mtu kabisa akawa kama aliyefanya zinaa. Na baada ya muda mwingine anajikuta kabisa ameanguka kwenye zinaa. Alianzia wapi? Ni kwenye mawazo. Na shetani anajua hii mbinu. Unajua mawazo ni upande wa kiroho wa mtu. Mawazo ndio kitu cha kiroho ambacho kina connect pande zote. Yaani namna ambavyo unaweza kuconnect rohoni na mwilini ni kupitia kuwaza. Ndio maana kila ambacho kinakuja kwa mtu ili kiingie ndani ya roho ya mtu lazima kiwe converted to wazo. Kama akijageuka kuwa wazo hakiwezi kuathiri roho yako. Kila changamoto ambayo inakufadhaisha na kukudhoofisha ni ile ambayo iligeuka kuwa wazo fulani. Kwa mfano, huna ada ya watoto.
Ili ufadhaike kwa kukosa ada, roho yako mpaka ushindwe kuomba, ujisikie kukata tamaa, lazima lile swala la nje la kukosa ada ligeuke kuwa wazo fulani. Kwa nini nimekosa ada za watoto? Wazo hilo, Mungu atakuwa ameniacha. Kama Mungu angekuwepo hapa, kwa nini wasingenipa hela? Unaona, likishageuka kuwa wazo ndio linaanza kukunyong'onyeza, unaanza kusikia kukata tamaa na vitu vya aina hiyo. Na shetani anajua hicho kitu, na kila tunachokutana nacho huwa kinageuka kuwa wazo ili kiathiri roho zetu. Huwa natoa mfano. Kwa mfano, ninaweza nikajipiga hivi kofi, nikajipiga nikaumia kabisa, nimejiumiza, kimsingi nimejiumiza, lakini hii kitu haiwezi kuathiri moyo wangu, haiwezi kunipa uchungu. Lakini jaribu kufikiri Chavala akanipiga kofi, linawezekana lisiwe na hata na uzito huo, yaani akanipiga kidogo, ila mimi nilijipiga nikajiumiza. Namna ambavyo roho yangu itaathirika kumwelekea ni kupitia lile wazo, sio kupitia kofi. Kwa sababu kofi hata mimi nilijipiga, lakini lile wazo ananiambia, unaona huyu jamaa atakuwa anakuchukia sana, huyu anakupigaje kofi? Yaani wewe mtumishi wa Mungu mzima, hii ni dharau ya hali ya juu. Sasa yale mawazo ndio yanaanza kukupandisha. Wale wenye ndoa mnaelewa. Mbele ya watu. Yaani umealikwa kabisa kama mtumishi wa Mungu, huyu jamaa anakupiga kofi. Hii ni dharau isiyopimika. Unaanza kumchukia. Sasa ikiwa ishakuwa chuki ni ya rohoni, ishakuwa hizo uchungu ni wa rohoni. Sasa wale wenye ndoa unaelewa. Inawezekana ulichofanywa ni kidogo, lakini sasa ulivyokiwaza kikageuka kuwa cha rohoni, ndio kikaanza kuletea shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa njia ya mawazo tunaweza tuka practice uwezo wetu wa rohoni. Jaribu kufikiri, ukianza kukiwaza sana kitu, mara nyingi ukiwaza sana, unajua mwanzoni unaweza usielewe, lakini anza mahali ambapo unataka kwenda kiroho, anza kupawaza sana. Pafikirie tu, kaa tafakari, fikiri. Sasa ili iwe kwa usahihi, fikiri kwa usahihi. Labda natolea mfano wa Paulo, anaanza kufikiri lile kanisa, analifikiri, anatafakari, kwa sababu ndani ya kufikiri kuna uwezo wa kiungu kwa mtu. Ndani ya kufikiri, ukianza kupatafakari na kupafikiri sana mahali, baada ya muda roho yako itaanza kukujulisha kinachoendelea pale mahali. Ukianza kumwaza sana mtu, wengine mnaelewa, ukianza kumwaza na kumwaza na kumwaza, sasa ikiwa kwa namna mbaya utapata matokeo mabaya. Ikiwa kwa namna sahihi, baada ya muda, inaweza ikawa sio siku moja, wiki moja, lakini baada ya muda ukianza kuconcentrate sana na mtu, utaanza kushangaa unapata mpaka taarifa zake. Unapata hadi taarifa zake kwa sababu una muaccess rohoni. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, utajua akiwa hajisikii vizuri. Kuna namna tu unapata taarifa kwamba yule mtu atakuwa ni mgonjwa. Yule mtu kuna namna utaanza kupata taarifa, kwa sababu namna mojawapo ya kupractice vitu vya rohoni ni kupitia kuwaza. Sasa ili iwe na nguvu, iambatanishe na jambo la pili, kuomba. Unawaza, unaomba, unawaza jambo unaliombea, unaliwaza kwa namna ya neno la Mungu unaliombea, unaliwaza, unaliombea, unaliwaza, unaliombea, unaliwaza, unaliombea. Baada ya muda utaanza kupata taarifa zake. Utapata kwa njia ya ndoto, utapata kwa njia yoyote ile. Ndio maana muogope mtu wa rohoni, ajui taarifa zako kwa sababu tu hajaamua. Kuna namna akishaamua kuzipata taarifa zako, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kila kitu kiko wazi. Kama unaniwazia mabaya, mawazo ni maneno rohoni, umeyaspiti yako rohoni. Kwa kuna namna na mimi nikiconnect vizuri rohoni, ninaweza nikajua unachoniwazia. Sasa ninaweza nikazipata hizo taarifa kwa kuziona, kwa ndoto, kwa kudondokewa wazo, lakini ninaweza kuzipata hizo taarifa kwa miongozo ya rohoni, kwamba fanya hiki, fuatilia hiki, fuatilia hiki. Unafuatilia kweli, unakuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naamini mtu wa rohoni, mume wako hawezi kukuchiti alafu usijue. Sio lazima ufuatilie kwa simu. Ukiwa tu makini kuomba na kuwaza, utazipata taarifa. Kuna namna tu utazipata, lakini inaweza ikachukua muda. Kwa Ukiishi na mtu ambaye ni mtu wa rohoni na au ukitambua uwezo wako wa rohoni, maana yake una full access kuomba na kuwaza, kuomba na kuwaza. Hizo ndio tools kadhaa, baadhi ya tools ambazo unaweza kuzitumia kwenda mahali. Kwa mahali popote ambapo utapawaza sana, utapaombea sana, baada ya muda Mungu ataanza kufunua taarifa za hapo kwenye roho yako. Mtu yote ambaye utamwaza sana, utamwombea sana, utamwaza, utamwombea. Baada ya muda Mungu ataanza kufunua taarifa zake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio namna mojawapo ninaamini hata watumishi wa Mungu anaweza kujua habari zako, kwa sababu moja ya kitu Mungu anaweka watumishi wa Mungu ni mzigo kwa watu, na huo mzigo unaambatana nini? Kuwafikiria, kuwaombea. Mbona leo hajaja? Kwa nini atakuwa? Kwa nini hajaja? Mbona kama siku hizi ameanza kupoa? Alafu anaomba, anawaza, anaomba. Baadaye unashangaa Mungu anaanza kufunua taarifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuomba na unapoomba na kufikiri kwa namna sahihi, kwa namna ya neno la Mungu, utaanza kupata vitu hivi vya rohoni, kwa sababu fikra ni tool yenye nguvu sana kwenye maisha ya rohoni. Amen. Na kimsingi hauwezi kuwa kiroho zaidi ya unavyowaza. Hauwezi kuwa kiroho zaidi ya unavyowaza. Hauwezi kuwa na imani zaidi ya unavyowaza. Kwa sababu huwezi kuwa na imani ya kupona wakati unawaza kufa. Haiwezekani. Kwa kama unawaza kufa unasema naamini kupona, ujue hamna imani ya kupona. Hauwezi kuwa na imani zaidi ya unavyowaza. Amen. Jambo lingine, na kwenye hizi point nitaishia hivi afu nitaingia sehemu nyingine kwa sababu ya muda. Jambo lingine, roho yako haipaswi kutoka kwenye mwili wako bila ruhusa yako. Roho yako haitakiwi, haipaswi kutoka kwenye mwili bila ruhusa. Yaani kimsingi hauruhusiwi kufa bila wewe kukubali kufa kimaandiko. Sasa unajua mambo ya Mungu huwa hayawi kwa mtu by default, yanakuwepo kwa mtu kwa ufahamu. Kwa kama mtu akikosa ufahamu hawezi kuifurahia hii kweli. Lakini ukifuatilia maandiko unagundua kwamba roho haipasi kutoka kwenye mwili bila mtu kukubali itoke. Ndio maana kabla ya mauti moja ya mbinu shetani pia huwa anaitumia, huwa anamtengenezea mtu mazingira ya kuikubali mauti, kuipokea mauti. Aidha kwa sababu ya mateso mengi, ugonjwa, mwisho wa siku anasema Mungu nitwae. Kuna kuwa na hali fulani amekuwa convinced kwamba anatakiwa kuondoka, alafu anaondoka. Lakini kiuhalisia kama mtu hayuko tayari kufa, hapaswi kufa. Kwa sababu kinachosababisha kifo sio ugonjwa, ni kitu kinaitwa mauti. Mauti na ugonjwa ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Ndio maana kwenye maandiko, kwenye Ufunuo sura ya 6 mstari wa 8 nafikiri, anasema hivi, nikaona, naomba niweke Ufunuo 6:8. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivu, na yeye aliyempanda jina lake anaitwa Mauti. Kwa hiyo mauti ni kitu kabisa halisi, ni nafsi kabisa, anaitwa mauti. Alafu anasema na kuzimu akafuatana naye. Nao maana yake mauti na kuzimu wakapewa mamlaka. Maana yake kuna mauti anaweza akawa na mamlaka, au mauti asiwe na mamlaka. Mamlaka juu ya robo ya nchi, maana yake juu ya watu. Wakapewa mamlaka ya kufanya nini? Ya kuua. Kwa kutumia nini? Njaa. Kwa kutumia nini? Tauni. Kwa kutumia nini? Hayawani wa nchi. Na kwa kutumia upanga. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kuna upanga, kuna njaa, kuna tauni, kuna hayawani. Upanga tunaweza kusema vitu vyote vinavyomwaga damu, ajali na vitu vya aina. Njaa kama njaa, tauni magonjwa yote, hayawani nguvu za giza. Hizi sio vinavyoweza kuua. Anayeweza kuua ni mauti, ambaye amepewa mamlaka atumie ajali, atumie upanga, atumie hayawani. Maandiko yanasema sisi tuna mamlaka juu ya mauti. Kwa maana yake mauti hairuhusiwi kutoa roho yangu mpaka imepewa mamlaka. Na hiyo mamlaka Yesu anayo, sio kinyume na mimi kwa ajili yangu.
Kwa maana yake roho yako hairuhusiwi kutoka, hata kama wakwambia huu ugonjwa ulionao ni wa kuua. Kinachoua sio ugonjwa, kinachoua ni mauti. Na hiyo mauti lazima iruhusiwe, ipewe mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa roho yako haipasi kutoka kwenye mwili wako bila ruhusa yako. Paulo anasema hivi kwenye Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 25. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 25 anasema nikitamani, nikitumaini hayo najua kuwa nitakaa. Naomba tuanzie kuanzia mstari wa 23. Mstari wa 23. Anasema ninasongwa katikati ya mambo mawili. Jambo la kwanza, ninatamani kwenda zangu nikae kwa Kristo, nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi. Maana yake natamani fanya nini? Kufa. Ndio jambo la kwanza linamsonga. Jambo la pili anasema bali kudumu katika mwili kwa hitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Kwa mambo mawili, kufa na kuishi. Sasa anasema niko katikati ya hayo mambo mawili, ninasongwa na hayo mawili. Mstari wa 25 Paulo anasema hivi, nami nikitumaini hayo najua ya kuwa nitakaa. Maanake hayo mambo mawili hayatanitokea mimi bila mimi kukubali, bila mimi kuamua. Anasema najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi. Maanake ninaamua kukaa, kuishi, japo nina mambo mawili yananisonga, kifo na kuishi, ila mimi ninaamua kufanya nini? Kukaa. Na ukifuatilia wote waliokuwa na ufahamu huu hawakufa bila wao kuamua. Unajua hata mitume 12 ukifuatilia vifo vyao vilitokana na ufahamu wao. Kuna vitu alivyokuwa anavijua Yohana kuhusiana na mauti, unagundua Petro alikuwa havijui. Ndio maana ukiangalia mambo ya kifo na kushinda mauti, Petro hajayaongea. Nenda kwa Yohana, Yohana ameyaongea mambo yote. Kama unataka kufuatilia ushindi dhidi ya mauti, kasome Injili ya Yohana. Kuna vitu Yohana ameviongea ambavyo alivikapcha kwa Yesu, hakuna mtume yeyote ameviongea. Kasome Yohana wa kwanza, Yohana wa pili na Yohana wa tatu. Utagundua kuna ufahamu usio wa kawaida Yohana alikuwa nao kuhusiana na ushindi dhidi ya mauti. Na afu fuatilia kifo cha Yohana, utagundua vina connection na ufahamu wake. Yohana anasema sisi tuliokoka tumevuka kutoka mautini na kuingia kwa Yohana mauti haikuwa mbele, ilikuwa nyuma. Kwa hiyo anamweka kwenye pipa la mafuta. Yeah, haoni mauti, anaona nishavuka. Kwa hiyo pipa likagoma kumuunguza. Lakini Paulo hakuwa na huo ufahamu. Neno la Mungu linakupa unachokifahamu. Linakupa unachokifahamu. Kwa hiyo Paulo hakuwa na ufahamu, akasulubiwa kichwa chini. Yohana walijaribu kila mbinu ya kumuua, ilishindikana. Mwisho wa siku akamtupa Patmo. Patmo ilikuwa sio kisiwa cha starehe. Ni kisiwa ambacho ilikuwa anasema huyu tumeshindwa kumuua atauawa na wanyama. Alipoenda kule wanyama wakashindwa kumla. Akapandishwa. Baadaye wakamwacha akafa mwenyewe. Mwangalia mtu anaitwa Paulo. Paulo ni kati ya watu walikuwa na ufahamu mkubwa sana juu ya mauti. Unagundua kilichompata Stefano kilimpata Paulo. Paulo akufa, Stefano akafa. Stefano anamuona Yesu amesimama, anasema mikononi mwako naiweka. Hayo sio maombi ya kiroho hayo, watu wa Mungu. Usiweke mikononi mwa, kwanza iko mikononi mwa Mungu, unaiweka tena ilitoka lini? Kwa Stefano anamuona Yesu amesimama. Mimi naamini Stefano alipaswa aishi kwa sababu ile kazi ilikuwa bado ni mbichi. Unajua watu walikuwa wanahitajika. Watenda kazi sasa hivi Biblia inasema ni wachache. Wakati wao walikuwa wachache zaidi. Watu aina ya Stefano walitakiwa waishi. Yeye anamuona Yesu amesimama, anawaambia mikononi mwako naiweka roho yangu. Yesu alisimama amsaidie aishi ili injili iendelee. Sio aipokee roho. Paulo anapigwa, Biblia inasema kapigwa, kaburuzwa mpaka nje ya mji, wakijua amekufa wakatupa. Biblia inasema Paulo akainuka, akajikunguta, akarudi mjini. Sasa angalia, nenda kafuatilia ufahamu wa Paulo kuhusiana na mauti. Ndio huyo anasema hivi kwamba nimechagua kuishi. Natamani kwenda kweli mbinguni ni kuzuri, lakini mimi nimeamua kuishi. Paulo ndo anasema. Paulo anasema kuna wakati tulikutana na mauti kiasi ambacho tulifika mahali hatuzitumainii tena Hatumwamini Mungu aponyaye, tunamwamini Mungu afufuaye. Maana yake Paulo alikutana na kesi ambazo ni kesi ambazo ni za kifo, sio za kiuponyaji, ni za kikufufua. Anasema Mungu tunamwamini, anasema yeye aliyetuokoa na mauti ile iliyokuu anaweza kutuokoa naam, na mbele pia atatuokoa. Haya ni mambo ambayo aliyasema Paulo. Paulo anasema, Paulo mwisho kabisa akufa kwa roho yake kuondolewa tu na yeyote. Yeye mwenyewe anasema sasa nimevipiga vita vilivyo vizuri. Paulo ndo anaongea, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, sasa namiminwa na wakati wangu wa kufariki umefika. Haya maneno Paulo hakusemewa huku anaagwa, amevipiga vita vilivyo vizuri. Alijisemea mwenyewe, alijisemea mwenyewe kabla hajaondoka. Maana yake kwa ufahamu huu mdogo tu, mauti hairuhusiwi kuchukua roho yako. Ni wewe ndio una uwezo juu ya roho yako. Na ndio maana maandiko yanasema nimeweka mbele yako uzima na mauti. Alafu anasema chagua uzima upate kuwa hai. Sasa kama Mungu anasema nichague, na mimi nimechagua uzima, kwa nini nife? Hupasi kufa bila kukubali. Na mimi nimeeleweka vizuri. And topic ngumu kidogo. Unaweza kusema mbona askofu fulani alikufa? Ni maandiko, sio uaskofu. Hata Askofu Petro alikufa. Kwa hiyo ni maandiko. We ukiliona uhitaji hata kuitwa askofu. Ukiliona neno la Mungu, neno la Mungu alijali title. Hatusemi tusiheshimu titles. Lakini neno la Mungu alijali title. Unaweza ukafurahia vitu ambavyo askofu havifurahii ukiviona kwenye neno la Mungu. Amen. Kazi ya roho ni nini? Nimalizie. Kazi ya roho namba 1 ni kuweka uzima kwenye mwili. Sasa huu uzima naongelea ni physical life. Ni kama ule uzima wa mnyama ule. Mnyama ana uzima ndio unamfanya awe mzima. Sasa ule uzima ni uzima ulioko kwenye mwili. Kuna uzima kwenye mwili. Kazi ya roho ni kusustain uzima wa kwenye mwili. Uzima wa kwenye mwili ukipungua ndio unaitwa ndio mtu anakuwa mgonjwa. Ugonjwa ni upungufu wa uzima kwenye mwili, sio uzima wa rohoni, uzima wa kwenye mwili. Japo uzima wa rohoni unaweza kusustain uzima wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kazi ya roho ni kuweka uzima kwenye mwili. Roho ikiondoka, uzima wa kwenye mwili hauwezi kukaa. Hata kama viungo vyote vina afya, figo, kila kitu kipo. Roho ikiondoka, uzima unaanza kuoza. Kinachofanya tusioze ni roho tu. Kinachofanya tusioze ni roho tu. Siku roho ikiondoka, rafiki yangu, kimsingi unajua roho ni kitu cha kuheshimu sana. Ndio maana mtu anapaswa kuheshimu sana roho. Hivi unajua huyo ni rafiki yako kwa sababu ya roho yako. The moment roho, unajua dakika roho ikitoka, watalia huku, lakini ndo wanaanza kikao cha kwanza cha kukutenga, kujitenga na wewe. Kwa wapo karibu na wewe kwa sababu ya roho yako, sio kwa sababu ya mwili wako. Yaani hata yule ambaye anakupenda una shape wewe una nini, nakwambia the moment roho ikitoka shape, anaanza planning ya kwenda kuipeleka shape ikaliwe na funza. Kabisa. Kwa mtu anayejali mwili kuliko roho, huyu ni mtu hatari sana. Kwa sababu roho yako ndio inafanya kila kitu unachoona kinaendelea kinaweza kuendelea. Kwa kazi ya kwanza ya roho ni kusababisha huo uzima wa kwenye mwili. Huo uzima wa kwenye mwili. Lakini kazi ya pili ya roho, Biblia inasema roho ndio itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Kwa hiyo inafanya mwili utembee, inafanya mwili usioze, inafanya hivi vitu vyote. Hivi unajua mtu anahitaji, amesema baba pale, unajua ni masaa 72 tu ubongo unakuwa maji. Masaa 72 damu, mwili unaanza kuliwa. Ukienda wiki moja, yani wewe huu mwili unauona hivi ulivyo mzuri, roho ikiondoka ndani ya siku 7 hautamani kukaa ndani, haupo tena. Kwa ni roho ndio inayofanya hiki kitu ambacho tunakiona huku nje. Lakini jambo la pili, kazi ya pili ya roho ni kutunza uzima wa kiungu ndani ya mtu. Uzima wa kiungu. Uzima wa kiungu. Mtu anapookoka ndani yake anapokea uzima wa kiungu. Uzima ule, uzima ambao unamfanya Mungu kuwa Mungu. Ule uzima. Kwa sababu Yesu alikuja, Biblia inasema mimi nalikuja kwenye Yohana 10:10. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa ule uzima uliokuwa unamfanya Yesu kuwa Yesu, ulikuwa unafanya Mungu, ule uzima unamfanya Mungu asiumwe.
Unapookoka huo uzima ndio unakaa ndani ya roho, na roho yako inautunza, kutunza uzima wa kiungu. Kazi ya roho zetu ni kutunza uzima wa kiungu, kutunza kile kinachomfanya Mungu kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, ambayo inaitwa Zoe. Uzima wa kiungu unaitwa Zoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kazi nyingine ya roho zetu ni kuweka uzima wa kiungu katika nafsi zetu na miili yetu, kuhamishia huo uzima, kwa sababu ulipookoka ulipokea uzima wa kiungu ndani. Yaani kwa lugha rahisi, baada ya kuokoka wewe ni Mungu ndani, roho yako ni Mungu, ni roho ya Mungu kabisa. Yaani kile ambacho anacho Mungu ndicho ninacho na mimi ndani. Vile alivyo Yesu ndivyo nilivyo na mimi. Ndio anasema sio mimi bali Kristo anaishi ndani yangu. Maanake kila ambacho Mungu anacho kiko ndani yangu. Uungu wa Mungu uko ndani yangu. Kwa kazi yake ya kwanza ni kuutunza. Sasa kila aliyeokoka unatunzwa ndani. Ila inayofuata ni kuhamishia huo uzima wa kiungu ndani ya nafsi na mwili. Sasa hii sio kila mtu anafurahia. Unaweza ukawa na uzima wa kiungu ndani, unacho kile ambacho kina hivi. Unajua hata Mungu anapokuponya, Mungu hakuponyi kwa nguvu zake mbinguni, Mungu anakuponya kwa nguvu zake rohoni. Anakuponya kwa nguvu zake rohoni. Na anasema ikiwa yeye aliyemfufua Kristo, Yesu alipokufa, wakati anakufa, Yesu wakati anakufa pale msalabani alipoteza damu yote. Biblia inasema uhai wa mtu uko katika damu yake. Sasa huu uhai sio wa rohoni, ni ule uhai, uzima wa mwili unatembea kwenye damu. Yesu alipoteza damu yote kabisa na akafa. Sasa hakufa kwa sababu tu damu imeisha, alikufa kwa sababu aliisalimu roho yake. Biblia inasema, kwa hiyo manake Yesu hakuwa na cha kibinadamu kilichomfanya aishi. Ndio maana maandiko yanasema ikiwa roho wa Kristo aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu. Manake kilichomfanya Yesu tena unaona anatembea ni hiki ninachokiongelea, ni uzima wa kiungu. Ndio ulifanya mwili ambao ulienda siku tatu zilizopita bila damu, ukasababisha mwili ukatembea, mwili ukawa mzima, akawa na uzima. Ule ni uzima wa kiungu kwa 100%. Sasa huo huo uzima ndio unakaa ndani ya mtu. Ndio Biblia inasema ikiwa Roho anakaa ndani yenu aliyemfufua Kristo, anaweza kuiuisha, kuifufua. Ukielewa hii utagundua roho yako iko juu ya kila ugonjwa, kwa sababu inaweza kushughulika na kila ugonjwa kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya tatu ya roho zetu ni kuweka uzima wa kiungu katika miili yetu na nafsi yetu. Kuweka uzima wa kiungu katika miili yetu na nafsi yetu. Sasa nafsi inaweza ikapungukiwa uzima, ndio mtu anakuwa anakosa, anakuwa hana ile sound mind, kukosa amani, chuki, nini, ni tatizo la kinafsi, hali ya kukataliwa, uchungu, hivi vyote ni upungufu wa uzima wa nafsi. Ni kazi ya roho zetu kurejesha uzima kwenye nafsi zetu na kwenye miili yetu. Amen. Lakini kazi nyingine ya roho zetu ni kutupa ufunuo wa kiungu. Mambo ya kiungu yanajulikana kupitia roho zetu. Mtu anayekaa na Mungu anaweza kujua mambo kiufunuo. Kwani umejuaje kwamba nikifanya hivi na hivi na hivi nitafanikiwa? Kupitia ufunuo wa roho. Roho inaweza ikakupa ufunuo wa namna ya kufanikiwa. Kazi nyingine ya roho zetu ni kusaidia kusikia na kuona mambo ya rohoni. Kusikia na kuona mambo ya rohoni. Kuna ulimwengu mwingine halisi kuliko ulimwengu huu. Na huo ulimwengu roho zetu zinaweza zikatupa taarifa ya kile kinachoendelea huko. Roho zetu zina macho na masikio kuweza kuona na kusikia vitu vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi nyingine ya roho zetu ni kutupatia mwongozo wa kiroho kwenye kila jambo tunalolipitia. Kwa kila unachopitia, tafuta kupata mwongozo wa kiroho. Ukikutana na magumu, tulia kwanza upokee mwongozo wa kiroho. Usiwe mtu anayekurupuka. Kaa, tulia. Biblia inasema acheni na mjue. Kiingereza inasema be still and know. Maana yake ukiwa na utulivu, roho yako itakupa kujua. Hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Hata kama umekutana na jambo gumu, hata kama umegundua mume wako anakuchiti, tulia, usikurupuke kama wa mtaani, nampasha, namfuata. Tulia, roho yako inaweza kukutoa kwenye kila gumu, lakini roho inahitaji utulivu. Wakati uko na eka eka, yani umechanganyikiwa, ndio muda ambao roho huwa haifanyi kazi.
Kwa hiyo tulia, roho yako inaweza ikakupa masuluhisho. Kazi nyingine ya roho zetu ni kutuwezesha kuishi zaidi ya ubinadamu wetu, kutuwezesha kuishi utukufu wa Mungu. Sisi sio binadamu wa kawaida. Sisi sio binadamu. Ukishampokea Yesu, umejazwa Roho Mtakatifu na ni mtu wa maarifa, wewe sio binadamu wa kawaida. Vitu vitatu: umempa Yesu maisha, umejazwa Roho Mtakatifu na ni mtu ambaye anazingatia neno la Mungu, mtu wa maarifa. Huyo sio binadamu wa kawaida. Mambo ambayo yanazidhoofisha roho zetu, mambo kadhaa ambayo yanafanya pamoja na uwezo wote wa roho tulioongea, ni kuna mambo ambayo ukianza kuyaishi yanadhoofisha roho yako. Jambo la kwanza, dhambi. Dhambi inadhoofisha roho. Dhambi zisizoshughulikiwa. Usikubali kuwa usijaribu kuwa mvumilivu kwa dhambi. Kuna watu anaona kabisa dhambi inamtesa, anaivumilia. Dhambi haivumiliwi, inashughulikiwa. Kwa hiyo sio mvumilivu, unaivumilia vumilia dhambi, unaipa muda. Yaani kuanzia mwakani mwezi wa kwanza naacha kabisa. Yaani unaipa dhambi miezi 5. Imekumaliza. Kwa hiyo sio mvumilivu kwa dhambi. Kwa hiyo dhambi inaua roho yako, inadhoofisha roho yako. Biblia inasema afichaye dhambi hatafanikiwa. Afichaye dhambi hatafanikiwa. Uso wa Mungu hauko mbali, lakini inasema dhambi zenu zimeuficha. Jambo la pili, moyo mgumu. Moyo mgumu unadhoofisha roho. Kwa sababu moyo mgumu ni wa aina gani? Unakataa kuongozwa, unakataa maonyo. Unaenda ibadani, unaona kabisa hiki Mungu amenionya. Yaani hapa Mungu amenionya kabisa niache haya mahusiano. Unafanya moyo mgumu, unatoka kwa, yani moyo tena anakuambia wewe umeonywa, wewe umeonywa. Wewe huyo huyo unachukua simu unaanza tena. Nimetoka ibadani, umeshindaje? Unaanza kuua tena yale maono. Na wakati moyo kabisa ulikuwa Mungu amekuonya, maana yake unafanya moyo mgumu, unaidhoofisha roho yako. Next time roho yako haitakusaidia. Unaweza ukajikuta umeingia kwenye mambo magumu. Moyo mgumu unaua sauti, unapuuza sauti ya Mungu, maonyo ya Roho Mtakatifu. Unakataa kurejeshwa. Mungu analeta urejesho. Kwa mfano hili kongamano ni la urejesho, lakini moyo unakataa masahihisho, correction. Moyo mgumu unaathiri mahusiano ya ukaribu na mtu na Mungu. Jambo la tatu linalozima roho zetu kutusaidia ni hali ya kukata tamaa na kupoteza matumaini. Usiwe mtu wa kukatakata tamaa. Kukata tamaa sio sifa. Kuna watu kila ukikutana, yani nasikia kukata tamaa, mpendwa niombee tu. Kukata tamaa sio sifa. Kimsingi lugha ambayo unapaswa ipotee kwenye maisha yako ni kwamba najisikia kukata tamaa. Hakikisha hilo neno umelifuta kwenye maisha yako kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kinadhoofisha roho yako. Mtu aliyekata tamaa ni ngumu kupata msaada wa roho yake. Kukata tamaa, kupoteza matumaini. Jambo linalofuata, kwa sababu inadhoofisha imani, inaondoa ulinzi kwenye roho yako hiyo hali. Jambo linalofuata, kuwa mtu wa hofu na mashaka kunadhoofisha roho yako. Ushaikutana na watu kila kitu anaogopa, kila kitu ni hofu, mashaka, hofu, mashaka, wasiwasi. Mtu wa wasiwasi, yani akipanda bodaboda anaogopa, akipanda basi, yani mabasi yote yatasafiri salama isipokuwa lile atakalolipanda. Ndege zote zitaruka vizuri isipokuwa ile siku ambayo ni ya yeye anasafiri. Yeye ni wasiwasi na hofu, unaifanya roho yako iwe dhaifu. Usiwe mtu wa hofu na wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu utakuwa dhaifu rohoni. Utakuwa dhaifu rohoni. Jambo lingine, uchungu na kutokusamehe. Kama umetunza watu, una listi ya watu, yule semesha naye na yule siongea naye, yule tuna bifu, rafiki yangu, unajimaliza. Uchungu unaathiri roho ya mtu. Roho yako itakuwa haiwezi kukusaidia. Roho haimsaidii mtu mwenye uchungu, kutokusamehe. Usiwe mtu anayetunza vitu moyoni. Kuna watu ni mtu mzima kama mimi, miaka 40, bado anakumbuka anko yake akumsomesha alipokuwa form 2. Kwa kila akikutana gumu, yani anko angenilipiaga ile ada, mimi nisingekuwa hivi. Wewe una matatizo. Unapokuwa na uchungu na kutokusamehe, unaidhoofisha roho yako. Amen. Usitunze watu moyoni. Waibrania 12 anazungumzia hapo mambo ya uchungu, na naenda tu haraka kwa sababu muda umeisha. Jambo lingine, kupuuza nidhamu za kiroho. Unapopuuza nidhamu za kiroho, unadhoofisha roho yako. Nidhamu ya neno, nidhamu ya maombi, mifungo.
Unajidhoofisha, roho yako inakuwa dhaifu. Jambo lingine, kujitenga na mwili wa Kristo, kujitenga na watu wa Mungu. Unapojitenga mbali na watu wa Mungu, unaacha ibada, unaacha mikusanyiko ya kiroho. Na siku hizi watu wanaacha mikusanyiko ya kiroho kwa kisingizio cha mtandao. Nitafuatilia mtandaoni. Hakuna kitu inaitwa ibada ya mtandaoni.
Na kwenyewe hata afuatilia.
Kwanza unafuatilia wakati unawaza hiki, unashika na simu, hakuna kufuatilia.
Hakuna kufuatilia kitu.
Yaani hizo ni kwa wale ambao mazingira yameshindikana kabisa, ndio huyo afuatilie mtandaoni. Lakini uko mahali unaweza kuhudhuria kusanyiko, usifuatilie mtandaoni. Kuna tofauti kubwa ya mtu aliyekaa hapa na yule anayefuatilia, kubwa mno, kubwa sana. Kwa hiyo chochote kinachokufanya ujitenge na kusanyiko kinataka kukudrain, kuikausha roho yako. Usikubali. Unajua moja ya kitu shetani anafanya, kabla ya shetani hajampiga mtu, anamuisolate, anamtenga, anamfanya asitake kuwa na wenzie, awe mwenyewe mwenyewe. Alafu baada ya muda ndio anampiga vizuri. Kwa sababu kujitenga kunadhoofisha roho zetu. Kwa unapojitenga na watu wa Mungu, unapalilia hali ya kukata tamaa na kukatishwa tamaa na maisha. Unajua kuna vitu ambavyo ukiwa mwenyewe ni kama umejisononesha, unataka kuonewa huruma, unajionea huruma, afu ukikutana na mwingine akikuelezea kwake unasema, na mimi naye hiki kitu ndio cha kunifanya nisononeke hivi. Unajitia nguvu, unaendelea.
You encourage yourself.
Sasa shetani anakutenga, anakuonyesha wewe ndio una matatizo, yani kama dunia nzima ni peke yako una matatizo. Kumbe kuna watu wana changamoto nyingi, wewe mwenyewe utaacha kabisa kujihurumia. Kwa hiyo usijitenge na wenzio, utajidhoofisha. Lakini kujitenga na watu wa Mungu ndio kunasababisha uharibifu, deception, udanganyifu. Udanganyifu. Unaanza kujiona uko sahihi kuliko wengine, kwa sababu hauna mahali pengine unaangalia. Wewe unaona tu ndio uko sahihi, uko sahihi, uko sahihi. Ni kama mtu anaamua kuwa mtumishi wa Mungu asiye na connection na mtumishi mwingine yote. Baada ya muda ataanza kuleta injili potofu. Kwa sababu ya kujitenga. Lakini pia kujitenga na watu wa Mungu kunapoteza ile hali ya uwajibikaji, accountability. Utapoteza kuwajibika. Kwa sababu hakuna mtu unawajibika kwake. Wewe ni wewe mwenyewe tu na wewe mwenyewe unajiangalia. Kwa hiyo kuna vitu utakuwa unakosea, unaona kawaida, unaona sawa. Kwa sababu gani? Hakuna mtu mwingine ambaye yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine inayodhoofisha roho zetu. Lakini pia nyingine ni kufukuzia mambo ya dunia kuliko mambo ya Mungu. Kuweka mkazo kwenye mambo ya dunia. Kuweka mkazo kwenye mambo ya dunia. Usiwe mtu anayefukuzia, ameweka mkazo, kwa sababu mwisho wa siku itapoteza vipaumbele vyako. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wako. Tafuteni kwanza ufalme wake na mengine yote mtazidishiwa. Na jambo la mwisho, jambo la pili kutoka mwisho ni kukosa focus. Kukosa focus. Weka mkazo wako kwa Mungu, kuweka focus yako kwa Mungu. Na mwisho kabisa ni mashambulio na magandamizo ya kiroho. Ukigundua kuna shambulio kwenye maisha yako, kwa sababu wengine roho zao zinakuwa dhaifu kwa sababu ya mashambulio na magandamizo ya kiroho. Mashambulio na magandamizo ya kiroho. Na shambulio inaweza kuja kwa namna mbalimbali. Ukishaona chochote hata kama ni kizuri kinakuwa excess, hilo ni shambulio. Unaona usingizi uliopitiliza, shambulio. Ulikuwaga unalala tu kawaida masaa 4, 5, lakini unashangaa unalala, unafikiri umechoka, na siku ya pili na siku ya tatu, shambulio. Appetite iliyopitiliza mpaka unashindwa kufunga, shambulio. Ugonjwa, magonjwa mengine ni shambulio. Unapanga mfungo wa siku 3, kabla ya siku kufika umeanza kuumwa, shambulio. Kwa hayo pia yanadhoofisha roho zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini mmenielewa na una kitu cha kufanyia kazi. Sasa kwa sababu ya muda naomba tu nirudishe mic. Mungu awabariki sana. Amen.